Bana, msanii Chino Kid, Chino Wanaman ameendelea kuwa surprise mashabiki zake, na hii amekuja kivingine, na hapa katikati alitrendi sana. Hii ni mara baada ya msanii huyo kuwa na tofauti na msanii mwenzake ambaye inaaminika ndiye ambaye amemsaidia kufika hapa ambapo alipo. Hii inaaminika kwa baadhi ya watu, though yeye anasema Marioo hajamsaidia kufika hapo alipo, bali wameaso wote na wamesaidiana wote. Sasa Chino Kid jioni ya leo ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao umewashtua watu wengi na kuwashangaza kuona hiki ambacho amekifanya. Wengi walikuwa wanajiuliza, is it true? Ni kweli Chino anaweza kufanya hivi? Najua kwenye kichwa chako kuna kitu kina click hapo, Chino kafanya nini? Okay, bana, Chino Wanaman amenunua gari aina ya V8 ambayo inasemekana ina thamani ya shilingi milioni 250. Tupumue kwanza. Yaani Chino Wanaman amenunua V8 yenye thamani ya shilingi milioni 250. Bana, hapa anazungumzia milioni 250 na wala si shilingi 150 au laki na nusu, ni milioni 250. Nadhani wengi mnafahamu gari ya V8 jinsi ilivyo, lakini pia ukubwa wake kimuonekano ilivyo, na ni moja ya magari expensive sana, lakini pia magari ambayo yanapendwa na watu maarufu, lakini pia viongozi mbalimbali wamekuwa wakiyatumia kwenye safari zao. Sasa Chino Wanaman, Chino Kid ameposti kupitia ukurasa wake Instagram picha akiwa na gari yake hiyo, lakini pia ameposti na video ambayo inamuonyesha akiwa kwenye gari hiyo, na kwenye gari, nje ya gari alikuwa Dotto Magari. Nadhani wengi tunamfahamu Dotto Magari pale ambapo anapoanza kumsifia mtu. Utasikia mtoto mama Kizimkazi, Chino Wanaman, huna baya. Hii ndio gari ambayo ilitakiwa kuwepo kwenye mjengo wako kama huu. Nitakupa nafasi hapo uweze kumsikiliza Dotto Magari akiwa anamsifia Chino Wanaman. Lakini pia Dotto anasema gari hiyo imegharimu kiasi cha shilingi milioni 250 za Kitanzania,
Eh bana, kweli huu ndio ufalme sasa. Chino mwana wane ndani ya V8 milioni 250. Kweli mtu siye nyau, asiyofaa kafaa wema akiba. Hongera sana mdogo wangu Chino. Kweli maneno yanampeleka mtu mbali. Mama, Chino ndani ya V8.
na kwa inavyoonekana inaonyesha kuwa Chino hii gari amenunua kwenye ofisi za Dotto Magari. As you know, Dotto Magari ni dalali wa magari hapa town. So kwa haraka haraka unaweza kuona kuwa Chino ameona akamsupport au akamuungishe ndugu yake huyu Dotto Magari kwa kununua gari hiyo aina V8 yenye thamani ya shilingi milioni 250. Unajua utakuwa unajiuliza kwa nini Nicktozy anairudia hii bei ya milioni 250, si ameshasema? Bana, nairudia kwa sababu nikijaribu kuicompare milioni 250 na kuigeuza kuwa chapati, naona hapa itakuwa ni bahari ya chapati. Kwa hiyo milioni 250 ni pesa nyingi sana kwa msanii kama Chino Wanaman, msanii ambaye naamini kuna wengi wanatamani kuona anguko lake ni kwa sababu tu labda ya kugombana na Marioo, na wengi wanaamini kuwa msanii huyo atakuja kudondoka kimuziki au atakuja kupotea kwa sababu hiyo ya kugombana na msanii mwenzake. Do you believe in that? Yaani unaamini kuwa itafika stage Chino Wanaman atapotea kwenye game ya muziki wa Bongo Flava kwa sababu tu ya kugombana na msanii mwenzake Marioo? What do you think about that? Dondosha comment yako hapo chini na uniambie. Mimi naitwa Nicktozy, hii ni PMTV. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe, lakini pia mimi kama jirani yako ningependa nimpongeze Chino Wanaman kwa kuweza kununua gari hiyo aina ya V8 ya thamani ya shilingi milioni 250. Sisi wengine hata baiskeli mjini hatuna, ila yeye anatu inspire na anatufanya tuamini kuwa one day na sisi tutamiliki gari au magari kama ambayo yeye Chino anamiliki, au sio? Dondosha comment yako na useme amen kama unaamini ipo siku na wewe utakuja kumiliki gari aina V8 au gari ambayo umekuwa ukiota siku moja uje kuimiliki. Bana, mimi nikushukuru mpaka baadaye. Bye bye.
Get a mo mo mo.